Tunamwona Simba nyuma ya kabumbu. Simba mlinzi mkuu nambari 1 kambini Nyarugusu anapewa jahazi. Simba anapewa meli, anaambia brother, tuendesha meli, peleka bendera, wakilisha timu vizuri. ASKU Simba, kipenga cha moto kinalia, wanamruhusu kupiga penalty. Simba.
HIGUAIN MEDIA, burudani kwa wote.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa HIGUAIN MEDIA kwenye mechi kusetiwa kwa vizuri. Tunakuja live moja kwa moja kwenye uwanja wa Young Boys kuja kushuhudia mechi ya kibabe dhidi ya ASKU na Mana Kali ambao wanakuja kuchuana leo, na tayari Mana Kali washatangulia mbele kwa bao ambalo lilifungwa na Ferdinand dakika za mwanzoni za mchezo. Pandisha ndefu sana kule, mali imetembea zaidi ya mto. Mechi hii hapa ni mechi ya katana shoka ya kutafuta nani ambaye ataweza kwenda robo final. Hii kama Michel goalkeeper alijaribu kuibia kule, mwamuzi wa kati anampa somo mwalimu kama kawaida yake, lazima aelimishe. Baada ya kuelimisha, anarudisha kati tena, cheza haraka haraka, njia za kupenya kule bado na yumba na Seba, pandisha vizuri katikati ya uwanja, tikisa vizuri Dieudonné tia mali kwenye njia za kupenya, kutana na Simba mlinzi wa timu ya ASKU, cheza ndivyo sivyo, mali imezama nje, anakwenda Bushiri, Bushiri anakwenda kurushwa kule, cheza vizuri, njia za kupenya kule, mali imetamba, zunguka na kabumbu katikati ya uwanja, piga chenga kwanza, imekubali brother, sepeleka salamu za rambirambi zimekataliwa kule kwa kichwa na mlinzi, bado mali inaishi, hatari katika la presha, mtu kazu peleka kabumbu, anamwachia golikipa Bushiri kuweza kufanya block, pandisha vizuri mali kule, lakini ni Simba mlinzi huyu na wala sio Simba ambaye tulimwona jana golikipa wa timu ya AFD. Huyu ni Simba mlinzi mkuu kuliko walinzi wote kambini Nyarugusu. Cheza vizuri nahodha Bilo pia kwa kinahodha mshike mshike, bado mali naishi Dieudonné Hamis poteza mali kanga mtu jeza kupenya Asende batiza mtu mali imezama nje, inakuwa ni kabumbu ya kurushwa haraka haraka, narusha Asende, piga ndefu sana kule, Kiza amekataa, cheza kwa Asende, Asende anaonyesha katikati kule, njia za kupenya inakuwa ni ngumu kwake Jafar, Jafar toa pesi goli, Dieudonné amekataa,
Ukiufumbua sometime.
cheza ndefu kwake Simba, Simba anaangalia anze na nani, batiza mali katikati ya uwanja, amekataa Rastaman, mali bado inaishi, cheza ndivyo sivyo, poteza mali, inaanza vizuri kwake Jafar, Jafar alipandisha mali vizuri kumtafuta Bilos, nahodha huyu Bilos kambatiza mtu. Subiri tuone mwamuzi anasemaje. Mwamuzi anasema kuwa ni goal kick. Bilos imezama nayo nje, alikuwa anaanza kukongopea, anasema kuwa amembatiza mtu kabumbu. Pandisha vizuri, cheza ndivyo sivyo, cheza kwa Rasta, pandisha mali vizuri kule, mali imezama nje. Nafasi nzuri ambayo aliipata, amejaribu bahati yake, lakini Zari imekuwa ndivyo sivyo, labda akakuwa zile Zari wa Diamond ili aweze kutoboa nyavu za Mana Kali. Michel aruhusiwa na mwamuzi hanze mali ile, pandisha vizuri, mali imepigwa kwa Rashid. Rashid anaangalia, piga ndefu sana kule, Rashid anatafuta, amekutana na Simba. Simba anapoteza mali, bado kile kibwana kinacho nahodha Dieudonné. Dieudonné anatamba na mali, Dieudonné rudisha nyuma huko kwa Kiza.
Kiza pandisha vizuri mali ile katikati kule, sambaza upendo, mali wale nafika kutua vizuri kwake Faraji bwana Magoli anaangalia jinsi ya kupenya, ndivyo sivyo, cheza kwanza, golikipa ameshafika,
Refa. Refa. Yaani popote utakapokwenda utazuia.
cheza vizuri, pandisha mali kule, kunakuwa kuna mtu tayari, Ndume amesha kuwepo, anza katikati, toa pesi ya dhahabu brother, njia za kupenya, mali imefika kwa Kiza. Kiza batiza mali ile vizuri, mbele kunakuwa kuna mtu Joshua uzi nambari 1 golikipa ni kona, haelewi, alifikiri mali imetoka nje, kumbe Naoza alikuwa ameshaitikisa. Belos alitikisa mali imedhama, golikipa alifikiri kuwa ni goal kick, kumbe
Fari.
ni kona ya kwanza kipindi cha pili hichi wanaipata timu ya Manakali. Pandisha vizuri kule, hatari, golikipa wa kwanza kufika na kudown juko juu na mali ile. Shua cheza haraka vizuri kule, njia za kupenya Kashindi, bisha nyuma, pandisha mali vizuri, imekataliwa kule, anakwenda Kashindi kurusha kabombo ile, faida kwa Asku, cheza haraka haraka, tuliza
Ete. Tote ta wata na nambwela mapema sana wata lakini ojo baba kocha mubele shida.
mali ile, Simba ametulia, bisha katikati kule, pandisha mali Naoza Los katikati ya uwanja, anasambaza upendo, cheza vizuri, pandisha mali ile kule ndefu, hatari katika lango la Manakal, lakini bado wako vizuri,
Inkanda wake tete nkanda. Yaani bano batu hata babu bibiri. Macho.
cheza vizuri Kiza Hakil. Kuna wakiza wawili, kuna Kiza Hakil na kuna Kiza namba 20, wote wa timu moja. Madhambi tayari Laini 1 Mwenda Paul anasema kuwa
Naji tena tokea ari, naji tena tokea ari.
madhambi. Meza haraka, cheza vizuri katikati ya uwanja, mshike mshike, bado mali naishi sukuma pesa ya dhahabu imefika, njia za kupenya, Kiza amezungusha mtu, amechezea madhambi pale.
Oya. Ni kwa sio wike ishida. Super dul. Ah, yani mbona changanya ihe manga wine. Lekelela.
Wengine wamepata free kick, pandisha vizuri kula tayari katika lango la Manakal, cheza ndivyo sivyo, golikipa ile kwanza mali atikiswa, wapo chini golikipa na mchezaji wa Asku, lakini kibendera ameshapandisha na kusema kuwa ni free kick. Sababu imefanyika, anakwenda nje Kiza uzi namba 20, tunabaki na Kiza Akili uzi nambari 11, na sehemu yake imekuja Super Dim uzi nambari 17 amechukua nafasi yake mchezaji huyu Super Dun alipoingia uwanja umetikisika na vibe kubwa. Subiri tuone Asku watasawazisha au watakubali kuiaga shindano kwa siku ya leo.
Mina yamo mina.
Tayari wako nyuma dhidi ya Malakal 1, bao ambalo limefungwa na Ferdinand uzi nambari 3. Cheza vizuri, mali imesababishwa nje. Mshiri ingeweza kupenya, poteza mali. Cheza vizuri kwa Kiza Akili, Kiza Akili katikati ya uwanja wa Kirasa, mali imefika, kampa tena, rudisha na kuweza kupenya tia kule mali katikisa kidogo, mali imekubali brother, weka kikimbizani njia za panya kule, mali imekuwa ni nzito zaidi. Asende amesukuma kidogo na kuzamisha mali nje.
Mwenda pole
Si mumo matenda manga peti.
anamwambia pita mkono wa kushoto. Cheza vizuri, njia za kupenya mali vizuri, rudisha kwake, rudisha Rashid, toa pesi ya dhahabu kule katikati ya uwanja, batiza mtu Jedone, rudisha mali, goal kick, mali imezama nje.
Timu ya mwalimu matende. Refa. Aye huku sasa kwa kalata mpira. Kumana mapoto ba. Bope ndio anao wao.
Hapo hivyo sawa hapo.
Ai anao wao bina.
Simba toa pesi ya dhahabu, mali imetembea. Ngames Rastaman amezama nje na mali, wanarusha haraka haraka Manakal, mchezaji anakwenda chini. Kile mwamuzi wakati anasema kuwa ni free kick. Wanaipata timu ya Manakal ambao wapo mbele dhidi ya ASKU. Safirisha mali vizuri katikati ya uwanja, tikisa kwa kichwa Super. Mali imefika njia za panya kule Ramadhani, mali imerudi kwake Super. Super anaangalia hazi na nani, Super kama cha Ramadhani, Ramadhani kwake Super, Super again, pandisha vizuri Simba sio amekataa kwa kichwa mlinzi huyu Bushir, lakini mali imebatiza Simba na Super na kuzama nje.
Umaliza huko soda na wewe.
Cheza haraka haraka, pandisha mali vizuri, tafuta njia za kupenya, zungusha mtu wazungu mia, rudisha huko mali clear kwake Kashinde, rudisha vizuri mali ile, safirisha kule mali vizuri, hatari katika box ya Manakal, inakuwa haina madhara yote ile. Mali imepanda juu zaidi ya watu na kuzama nje, inakuwa ni goal kick. Mjaliwa anakwenda kumpangia golikipa. My brother, usipoteze muda, muda ni mali. Sasa ameanza vizuri, pandisha mali katikati ya uwanja, mali imefika kwa Simba, mlinzi huyu Peter Bashiri kucheza katikati kule, mali kwa Kashindi, Kashindi cheza vizuri kwa kinahodha Bilos, Bilos na mali takuzungusha wazungu. Bilos amekutana, Bilos anakwenda chini, anacheza madhambi na Kiza Akili, Kiza Akili aliona brother hauwezi ukapita,
Ele lazima. Ruje. Anaka baya. Kwanza kyo.
yupo chini Bilos, nahodha huyu ndi yupo nyuma ya Kabombo, pia tunamwona Asende, lakini Asende amemwachia ndume na hatua 9 zimesabiriwa, anakwenda naoza Jedone kuweka nguzo pale. Jedone Amis, Kiza Akili wakisaidiana Jedone Amis tatu wanaamua kuweka tuta na Super ingizo jipya hili Super Duni. Nafasi nzuri kwa wapigaji wazuri, nafasi kama na hizi kwenye hatua huu wa mtoano inakuwa ni nafasi za chache sana kazi kwa mpigaji.
Bapiga bikamba tutiti abi.
Mwamuzi anaruhusu mali ile, pandisha vizuri brother, mali imezama nje, ni goal kick. Kashindi hatujui kuwa alikuwa anatoa pesi au alikuwa anazamisha mali kwenye nyavu. Kashindi Diba huyu pandisha mali, Rastaman ametikisa huko, fika kwake Super Diba, Kashindi cheza vizuri kwake nahodha Bilos anatamba na mali, Bilos
Sasa maliziaje nani kwa
Mali imezama nje. Ni goal kick.
Unakosa mwele.
Nafasi nzuri ameipata Bilos, lakini utulivu umekuwa ni mdogo sana. Sidhani kama alikuwa anajaribu au alikuwa anatoa press.
Ndio shida ya mpira hivyo. Haijaisha bado. Wako pande gani wewe?
Bilos mwaga maji katikati kule, mali imezama nje. Cheza vizuri, panda juu zaidi, tikisa mali ile. Faraja
Bado.
piga ndefu, Simba amekataa, toa pesa ya dhahabu.
Baka mechi sio
Mtu anakaangwa brother, anazungushwa kama pera, toa pesa kule, nakataliwa tena, ndivyo sivyo. Ni kadi ya njano inaonekana baada ya ujanja ujanja mchezaji itakuonesha kwenye uwanja.
hata nabo sawa sawa, tuangalie angalie kwa dakika 90.
Mwamuzi wakati alikuwa makini ya kumuona, akamwambia brother, sio kichwa hicho wala sio rasta, umetikisa na mkono, na adhabu inaonekana ya kadi ya njano.
Mapema. Ela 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 ya mkaa.
Simba pandisha free kick vizuri katikati, Naoza Rastaman ametikisa kabumbu, Naoza ametikisa Dieudonné Amis, akimpokeza mali hatari katika lango la Manakal. Kataa vizuri mlinzi huyu Ramadhani, tua mali imezama nje. Seba cheza vizuri mali katikati, tikisa kule Seba, bado Seba anaishi, njia za kupenya na kwani ngumu, pandisha mali vizuri, mali imezama nje, inakuwa ni goal kick.
Wataalamu wanatafuta nini? Ngara pondelo ngani mimi ni ela nini? Ngani ni ela nini?
Pandisha vizuri free kick kule hatari, cheza ndivyo sivyo, vizuri. Baada ya maamuzi hajaamua, subiri tuone. Bao nzuri, lakini tu anakataa, anasema kuwa sio goal, anasema golikipa ametikiswa, kabumbu umeweka chini na kwenda mbele brother. Pandisha vizuri mali katikati ya uwanja, alimetoka kwenye miguu ya Simo. Simo anatamara kabumbu ile brother. Simo nyeweza kupenya brother, anapandisha vizuri kwa mtukazo brother, imekubali ile, lakini tayari offside. Pandisha mali vizuri, Rastaman anatambara mali ndio toa pesa ya dhahabu kutana na beki Kisiki huko katikati ya uwanja, mshike mshike, njia ni ngumu. Simba mlinzi mkuu cheza vizuri kwake Bilos na mali njia za kupenya, Naoza anasambaza upendo, mali imekataa kutoka, sukuma katikati, Naoza anacheza bado yupo Giba, toa pesa ya dhahabu kwake Asende. Asende anaangalia anze na nani, pandisha vizuri katikati ya box kule, inakuwa ni ngumu. Super amesumbua kule na kutoa mali, cheza ndefu huku, bado yupo Simba anasumbua namba 9 huyu Rashid mfungaji wa bao, toa mali ile imezama kwenye mguu wa Super, toa pesa ya dhahabu, Dosha kampa tena, anaonekana kwenye uwanja huu. Bado upendo, bado mlinzi mkuu wa walinzi kambini Nyarugusu amechezewa madhambi na tafsiri ya mwamuzi anasema kuwa ni free kick, faida kwa timu ya Malakal. Cheza vizuri Diba na Rusha kwake Nahoza, Nahoza anamwachia Joshua, Joshua kwake Simba, mlinzi mkuu kuliko walinzi wote, tikisa wa kichwa vizuri, Ndume cheza mali cheza, amekwenda chini, amecheza madhambi Bilos, ni free kick. Diba toa pesi kule, mali imefika tena, ndivyo sivyo, zungusha watu brother. Super Ndume toa pasi ya dhahabu, cheza ndivyo sivyo, cheza mali, mshike mshike brother, mwili unasema cheza vizuri, mali imezama ndia, cheza vizuri Bilos, pandisha mali vizuri kwake Rastamani, ilikuwa ni ngumu, ni anakatiwa mali ile inatoka kwenye eneo hatari, kiza akili, safirisha mali vizuri, kumtafuta Ferdinand amekuta, lakini bado anapata tabu kwa mlinzi wa Simba, hampi nafasi ya kupumua hata kidogo. Bushiri toa pesi kule, mali imefika kwa Nahoza, yupo chini mchezaji, subiri tuone vizuri, mali anatambulisha mchezoni Rodrigo na Simo anakwenda nje, cheza kule, tamba na mali
Teknise Seba. Seba.
Seba,
Seba.
mali imezama nje. Huyu ni Seba brother, ni yule Seba msukosuko, pandisha vizuri, mali imefika, toa kisigino kizuri brother, lakini bado anampa tabu Simba, toa mali ile vizuri, nafasi hatari, Bernard zamisha mali nje, mali imezama nje, anakwenda kurusha Rashid. Rashid arusha kwake John, lakini mwenda pole anamwambia kuwa umecheza vibaya, umerusha vibaya, na wameanza tena huko Simba Kabombo. Simba mali vizuri kule katikati, katikati wa kichwa, cheza vizuri Dieudonne pandisha salamu za rambirambi mama Afrika, kiza akili, tuliza block ya maana, lakini tayari mwamuzi laini 1 mwenda pole anasema kuwa ni offside. Kabumbu ya kwanza nyuma, cheza vizuri Simba. Simba mlinzi mkuu kuliko walinzi wote, safirisha mali katikati ya uwanja. Rastamani katikisa vizuri ya Mungu, Cheza ndivyo sivyo katika uwanja, toa pete ya dhahabu, pandisha mahali vizuri, saa vizuri kule, pandisha Diba katikati kule, bado mali inaitoa vizuri. Super Doni, Super Doni safirisha mahali ndefu sana kule, mali nafika, toa pesa kuna mtu tayari akicheza leo na kabumbu, toa pete ya dhahabu kwa kinaoza Pilos. Pilos ana angalia njia za kupenya, Pilos sasa pasa upendo kule, hatari, goal! Kona, mchezaji ametikisa na light yake tikisa kabumbu ile, tungehadisia story vingine. Cheza vizuri, pesi ya dhahabu kutoka kwa Naoza, amesambaza upendo na kumwaga maji, mali imetulia vizuri, lakini umaliziaji aliyotikisa Naoza akalipua mali ile akaitupa nje, ikawa ni kona ya Mungu, ya Mungu, ya Mungu anakwenda kupiga ya Mungu, pandisha mali vizuri, ikatana Rastaman tua mali ile, cheza Diba, block ya maana John, ingizo jipya hili John batiza mtu mali ile mezama nje, inakuwa ni kaumbi ya kurushwa kwa faida ya timu ya Manakal. Pandisha mali piga ndefu sana kule, hatari katika lango la school, mali imefika za akili, cheza vizuri kwa Kirashi, Rashi sambaza upendo, mali imefika, piga dana dana, kiza akili amekwenda chini, kibendera kimechuka. Mwenda pona anasema kuwa ni offside. Walikuwa wameshafikiri mengine, walifikiri kuwa ni penalty, lakini mwamuzi Mwenda Paul line 1 ameiona vizuri brother, na ameshusha kitambaa kwa ustaarabu mkubwa pasina pressure kubwa yote ile, na kuambia brother, hii hapa ni offside. Alikuwa ameshaweka tuta, alikuwa ni mwizi. Kocha hajakubali, anakuja kuongea na meza kuu, anamwambia tazama vizuri, ilikuwa ni penalty ile. Kwa sauti nzuri tu ya utulivu na nidhamu. Laiti kuwa makocha wote wa hapa nyumbani wangekuwa wanatumia nidhamu kubwa kama ya kocha wa Manakal, basi tungekuwa na nidhamu kubwa ya makocha hapa nyumbani, lakini ndivyo sivyo. Kuna wengine wanakuwa wanatoka na kadi tatu, njano mbili na nyekundu moja juu. Cheza vizuri mali huko, ameanza vizuri Ushiri Ushiri ameweka kwa mlinzi nambari 1 Kabili Nyaribisi Simba, pandisha vizuri mali ile, sambaza upendo, Rastaman tikisa kutuliwa mali ile na akili, cheza vizuri mali inatamba.
Wasalimie kyala ule kyala depuis oda usalimi kyala na lindo bodeli kite oda usalima benki nanga benshi nanga batata wange oh medalinda oh sekwa sera ye
Ferdinand mfungaji wa bao, Ferdinand angalia njia za kupenya, kaanga mtu brother, butua mali ile
ye dali linda kyala kyala le konzelo la kyala ule kyala depuis que usalima kyala
imezama nje, anaitwa mwamuzi wa kati.
domina to la di omi kyala na ota kyala yi na ota kyala ino ota kyala yi ipo chale li meli le kulo meli kyala ni sawa
Subiri tuone mwamuzi wa kati anaitwa kuna nini? Pigwa kadi nyekundu, ni kadi mbili zinatoka kwa wachezaji wa Manakal baada ya kuonekana wanaongea kwenye simu. Presida wa timu huyu anapigwa kadi na kutolewa kwenye kiti, na shabiki amepigwa nyekundu, wanatoka nje ya mchezo. Tunarudi kati, wanakwenda kurusha mali ile, sio kona, kaambia kurushwa.
Bofu amwe na franga cha mbi oshimulonge senge zero.
Cheza vizuri Simba, batiza mtu,
Nde nambwela linda le dada wane kyala le dada wane.
bado ni kona. Cheza vizuri kwake John. John anarusha pace kwa
Nambwela byose tola mi emu napatela diplome mimo.
Ferdinand, cheza ndivyo sivyo.
Mutsanga ba mami e.
John again, Pesha katikati. Super cheza ndivyo sivyo, mshana gala mshahara hatari.
Oh, pedada adi azo sande mina franga.
Super John fundi wa kabumbu Mabrich Wanaman. Mabrich imekutana na Kizito batiza mali
Abo ndumna franga mena tamo tobi. Ana ndeni
kona. Mwenda pole anasema imeshazama nje baada ya John Mabrich Wanaman
na muntu nana ita kwa dati. Abebi. Ndala usajili.
amebatizwa mtu, mali imezama nje, inakuwa ni kona. Wanaipata timu ya Mana, wanaipata timu ya Manakal ambao bado mpaka sasa
Mana beti kise medi de pute onde.
wanaongoza kwa na pointi 3 muhimu.
Adida.
Pandisha mali vizuri,
Kana se la poto la poto. Wachibara poto je.
Mana kali na O3 no E3 ewanja E3 no Young Boys no Masisi.
bado John Mabrichi Wanaman anayo mali.
Ba
Johnny amebatizwa mali ile,
bino kwele yani bino ile hatua 16 tia timu mna ntoba tabetana.
imezama nje, inakuwa ya kurusha. Cheza vizuri kwa Kidiba, kashindi huyu.
Lakini O3 bikwale na mana kali.
Diba anapoteza mali, pandisha katikati kule, hatari.
Ashiriki ina yo ina sina chipukizi.
Kiza Akili yupo, amechezeana madhambi Kiza Akili baada ya kutana na mlezi mshike mshike kawa ngumu.
Jean Claude kaka wa bino president mama mimi.
Cheza vizuri Simba, pandisha mali katikati ya uwanja, sambaza upendo.
Kile boy. Marekani.
Rasta maana kuwepo, poteza mali ile, cheza pigwa chenga brother, ambia brother usije kichwa kichwa, cheza ndivyo sivyo.
Katika tobabili. Mutoma na wasi. Na ono maala mala be bana na ono maala mala be.
Diba kashindi huyu, cheza ndefu sana yake, cheza kwa kichwa nahodha
Timwashika bandu. Mango timwashika bandu.
Diba, cheza vizuri, kumtafuta Leonard na mali, cheza kwake Diba.
Wala mbo tumina kidogo, tumina kidogo, ala tobo na bile.
Diba anaangalia hazina nani, pandisha vizuri, zungusha mtu, mali mezama nje, mzaliwa, pandisha vizuri Diba, cheza kwa kichwa, bado mali naishi kwa nahodha Jedo, pandisha mali kule,
Tobeno Hello, lile. Lofu wako kama bamiche. Andi fundisha la topata ba diplome betu. Tobola be lo mfundisha lo TV bio betu toche ba pro, ba professionnel.
mali nafika kwa Rastaman, pandisha salamu za rambirambi kule, barua pepe nafika, lakini hakuna mtu wa kumalizia, bado mali naishi.
Abe lo mena ane to asikana mwa ndapata kama 2013 leo college ote.
Nafasi nzuri wamepata, lakini ilikuwa ni ngumu kuitendea haki.
Inongo 2013 amitié to asikana. Ndio ni tole ba pro vivo.
Asko
Ye, mokachaine. Nume moemo somo se on deuxième. Aline.
cheza vizuri,
Sasa ipinda le professeur na upata diplome vile sasa ufikiria vile.
bado mshike mshike unaonekana, mtu anakwenda chini, mwamuzi ambaye twende kucheza kabumbu ile, pandisha vizuri, hatari, mali imepita, yuko vizuri Ferdinand, golikipa no Joshua ametoa save ya maana, mali imezama katikati, Leonard Diba sukuma katikati, mali imefika, njia za kupenya Byams wa Byams, toa salamu za rambirambi kwa Rastaman, inakuwa ni ngumu, golikipa na kwanza kufika kwenye mali,
Male mange ne kitu mundano miocha la. Male mange ne vile kazi.
pandisha vizuri Michel, mali imekataliwa, cheza vizuri mzaliwa, tuliza block ya kifua, mwalimu wa kabumbu huyu mzaliwa, njia za kupenya brother anakuwa ni ngumu, bado anazongwa zongwa sana mzaliwa, bado anaishi na mali yake, rudisha mali kule mtoto Rastaman, sambaza upendo kule, hatari, goal kick, mali imezama nje,
Tunebo miende nene
Mpira ocho. Otowazola mpira ocho katunga ola.
Kyala. Mama yake kama huko.
Odiretea kama ule mpira. Hata kama.
mali imezama nje.
Jo, bila no company.
Rastaman anakwenda kuchukua brother, sema sisi tuko nyuma, anampangia sasa kupoteza muda.
Timu ya wido ina lambo.
Pandisha vizuri, mali imefika vizuri kwa Rashid. Rashid anatamba katikati ya uwanja, toa pesa ya dhahabu kwa kinaoza Dieudonné, sambaza kule kwa Super, Super toa Rastaman, toa pesa ya dhahabu, njia za kupenya kule, mali imefika kwa Seba.
Omba omba
Seba anaangalia hazina nani, Seba anajaribu kanga mtu, imekubali brother, zungusha mali katikati ya uwanja, kampa kopa tena Seba, offside.
Isawa mami ale vile.
Sana hapo ba. Manga.
Seba.
Poteza mali Super Duni, mali imezama, inakuwa kurusha brother, na kadi ya njano anapewa Duni baada ya kuona anapoteza muda.
Ndebike watu wabo polisi ne mara
Pandisha vizuri, mwamuzi ambaye brother, tuliza kabumbu, bado namjaza kwenye kitabu changu,
Ino mamita ekyo obolo ne mtoto ala
amejazwa kwenye kitabu cha mwamuzi.
tona mona kata ontandao nibo mami lele afungola address
Ingizo jipya hili Super Duni, pandisha vizuri mali ile hatari, Rastaman ametikisa mali imefika tena, ndivyo sivyo, poteza mali
mtandao takyo o
cheza mboka mhana mali imecheza vinavyotakiwa. Bushiri kwenda chini baada ya mzigo kuwa mzito kudena, rudisha mali vizuri kwa kina Hoza Los Los, njia za kusambaza upendo anakosa zungusha mtu, piga mtu chenga, imekubali brother. Ya pili anapokuja anapatiwa za kucheza ndivyo sivyo, nafasi nzuri, wamaliziaji wanakuwa ni wachache. Nafasi nzuri wanapata timu ya School, lakini hawaelewi wanachokifanya brother, kumalizia inakuwa ni ngumu.
Ande mwebo tuma green card.
Pandisha vizuri kwa kinahodha General Hamis, poteza mali, cheza vizuri Diba, toa pesa ya dhahabu, lakini mzaliwa amezama nje na mali ile.
Lekio hata kama wewe kwa
Cheza vizuri mali, njia za kupenya
wale bafa bali wale
kitanadana kabumbu ile mali naishi Faraja, toa pesa ya dhahabu kwa Diba, Diba amerudisha kutia mali vizuri, asende mzaliwa kanga mtu wa kwanza, mali imekubali Diba, toa pesa ya dhahabu, kampa tena, hatari, cheza kule, golikipa amechukua. Mabrother, hii ni zawadi kwangu na wala hainipi tabu. Cheza vizuri, hatari, cheza kwake John wa kwanza golikipa kufika na kufanya mali ile, save ya maana golikipa alionyesha mali imezama. Nafasi nzuri walizipata Asku, lakini wanatuonesha hali ya uchovu, wanatuonesha hali ambayo inakuwa haieleweki. Nafasi nzuri alipata mzaliwa, madoido akawa mengi zaidi ya sabu. Cheza vizuri Simba, mlinzi nambari 1, toa pesa ya dhahabu, kisha mali kule kulia Rastaman,
Beke betoki Tokyo ya
angalia njia za kupenya Rastaman anapoteza mali. Cheza vizuri, toa pesa ya dhahabu, hatari, meli imezama nchi kavu, bombo imezama nje ya uwanja. Cheza vizuri, rudisha katikati, sambaza upindo, unaangalia hazina nani, safirisha vizuri kumtafuta mzaliwa. Mzaliwa amekuta mali ile brother. Cheza vizuri, bado anaishi nayo mzaliwa. Mzaliwa kanga mtu wa kwanza, peleka salamu za rambirambi mzaliwa, zimekuwa ni ndefu zaidi. Mali imezama nje, inakuwa ni kaumbi ya kurusha. Mali hatari. Bado vibe kubwa ni kwa mashabiki sugu wa timu ya Manakal baada ya kutangulia mbele kwa bao moja ambayo ilifungwa kipindi cha kwanza na mchezaji uzi nambari 3. Cheza ndivyo sivyo, nahodha kule. Cheza mali, cheza bado mali naishi. Bendera line tunasema bado ipo kwenye chaki brother. Zungusha watu wazungu, batiza mtu, bado mali akataa kutoka, bado mali naishi, watu wamekwenda nje. Ni free kick wanapata Asku na nafasi nzuri sana kwa wapigaji wazuri na watu ambao wanakuwa na malengo mazuri kwa timu yao. Nafasi kama na hii, nafasi ya kutafuta pointi 3 muhimu. Free kick nzuri sana, wanakwenda kumwandama line 2.
Itwa baada ya kuonekana mchezaji yupo chini, hali sio shwari kivile. Daktari anakwenda na madoido. Ukiangalia mbio ya daktari wa Manakale ni mbio za Waarabu wakiwa wameshatangulia na pointi 3 mkononi, ndio mbio ambao anakuwa anaonyesha Mwarabu, huko mwalimu wa ASKU akitoa elimu kwa wachezaji wake, anaongea na Diba, anaongea na Naoza Bilos, huku akiwa anapata maji Jams wa Jams ya Mungu. Daktari ametoka nje, amehesabu hatua 9 na miguu. Amesimama pale mchezaji Super Doni uzi nambari 17 mgongoni, bado Bridgman John wakisaidiana wote wawili. Ingizo jipya hili brother, nafasi nzuri wamepata ASKU, subiri tuone. Pandisha vizuri kule, hatari, cheza kule, bado wanaishi, lakini mwamuzi wa kati analilia, anaambia ni goal kick, mali inatakiwa nyuma, wanalilia kwa bumbu ile. Walikuwa wanadai kadi ya njano baada ya kupiga kipenga, lakini mchezaji kavunja sheria za kabumbu na nidhamu ilikuwa ndogo, akamwaga kwenye nyavu kabumbu ile, na tayari kipenga kimeshalia. Maana kali alikuwa analilia kadi. Pandisha vizuri mali katikati kule, cheza mali imefika, kutana na kisiki, mali imepotea. Bashiri pandisha mali vizuri, mzaliwa kutoka pesa ya dhahabu James James amechelewa kufika, golikipa ni wa kwanza kufikia kabumbu ile. Cheza mali, njia za kupenya, watu wamepanda, mchezaji yupo chini, kiza akili. Namba 5, namba 5. Sio shida kufika nyuma. Mabadiliko, Kiza Akili anakwenda nje, Kiza wote wanakwenda out, na anatambulishwa Alex uzi nambari 5 mchezoni. Simba pandisha mali katikati kule kwenye box, njia za kupenya, James njia inakuwa ndivyo sivyo. Penalty wanaipata timu ya ASKU. Penalty nzuri brother, amini siamini, ASKU wanakataa kubaki, wanasema lazima tuende. It's a time. Penalty nzuri wanaipata ASKU. Vibe, mashabiki wanaselebuka huku yupo chini mchezaji Jafar. Mali imejengwa, kibendera amepanda, Baada ya kucheza ndivyo sivyo kwenye box. Mtu anaitwa wanapata tena nzuri, muda mzuri, muda mwafaka. Dakika ya 88 ya mchezo, penalty wanaipata timu ya ASKU ya kuweza kuweka mzani kuwa sawa 1-1. 88 na jaji anapewa nani? Subiri tuone. Namuona Simba nyuma ya kabumbu. Simba mlinzi mkuu nambari 1 kamili Nyarugusu anapewa jazi. Simba anapewa meli, ana brother, tengesha meli, peleka bendera, wakilisha timu vizuri. ASKU Simba kipenga cha moto kinalia, wanamruhusu kupiga penalty. Simba! Simba anashindwa penalty. Simba anamwaga maji nje. Simba anangua maembe. Amini usiamini brother, mali na kwenda nje. Goli lipo susumu. Kabumbu ina 8 dakika za jioni. Simba anasambaza upendo kwenye mahembe. Simba anasambaza upendo Mwavuli. Simba anasambaza upendo Migunga. Mali na kwenda nje nje. Mali nakataa kuzama kwenye nyavu. Penalty nzuri umeipata ASKU, huku vibe kubwa ya mashabiki wa Malakal wakishabikia maamuzi ya Simba kuangua maembe kwenye mkwaju wa dakika 88 ya michezo. Hawaamini Simba alichokifanya. Beki nambari 1 kambini Nyarugusu. Leo lawama zote ni kwake brother, lawama zote zinaangukia kwa Simba. Mechi ikiisha hivi watadecide siku nyingine. 88 za mchezo, penalty nzuri anaipata ASKU, wanashinda kuitendea haki, huku mashabiki sugu, vibe ikiwa ni kubwa zaidi. Piga vizuri, Rahman anatikisa mali, fika kwa John, njia za kupenya. Dakika 6 zimeongezwa baada ya dakika 90 za mchezo zimekatika. Cheza vizuri kabumbu, pandisha mali kule kumtafuta Rastaman, cheza mali ile, piga ndefu Florina, mali imezama hii, bendera imetambaa sana. Mwamuzi anaitwa, mwamuzi anaongea na line 1 mwenda pole. Vibe ya mashabiki ni kubwa, Malakal wanashabikia, vibe ni kubwa kuliko maono ni mengi. Baada ya kutangulia na pointi 3 mkononi, cheza vizuri kwake mzaliwa kanga mtu wa kwanza amekubali brother, mzaliwa ndume, mzaliwa batiza mali ile kutana na Super Doni, piga ndefu sana kule, wa kwanza kufika Bushiri, tena ndivyo sivyo Bushiri, golikipa ametikisa kwa kichwa, mali imezama nje, ni kabumbu ya kurushwa kwa faida ya timu ya Malakal ambao wanashikilia pointi 3 mkononi mpaka sasa brother.
Anakwenda kurusha mali. Rashid anaangalia anze na nani? Rusha haraka haraka. Pandisha mali John Alex. Mali imezama nje. Bado huku mashabiki wanaonesha tunaondoka. Vibe ni kubwa. Dakika 9. Cheza ndivyo sivyo, hatari.
Kocha, refa.
Hatari.
Anaweza kakaa hapo kuna kamera. Mpaka kae pale ndio ataona vizuri.
Cheza vizuri. Njia za kupenya huku. Naoza. Anavuta jezi Naoza. Naoza kwa Naoza. Dieudonné Amis. Pewa kadi ya njano. Mali imeanza haraka haraka. Zaliwa toa pesa ya dhahabu kwake. Sende pandisha katikati kule. Rasta man cheza ndivyo sivyo. Pasi nzuri. Offside. Cheza vizuri. Tafuta Sende. Pandisha mali huku. Alexa Sende pandisha mali vizuri. Mvuta Rasta man. Cheza kule vya Mungu. Inakuwa ni ngumu kupenya. Ferdinand cheza mali. Cheza kule Simba. Simba pandisha mali kule. Safisha mali vizuri. Bilo. Bilo toa pesi. Inakuwa ni fupi. Ikiwa mali ile mchezaji yuko chini. Anaitwa mwamuzi wa kati baada ya kuona kocha ana hasira kubwa sana. Daktari anaitwa uwanjani huku mwamuzi anaitwa na anatolewa nje.
Babu dereva.
Mali imeanza nyuma.
Sisi rako bwale. Ononge otro bale banwe batike babu.
Anza nyuma huku Kabumbu. Njia za kupenya. Kutoa mali. Kataa kule. Bado mali kwa katikati. Cheza ndefu sana kule. Yupo chini mchezaji Faraja baada ya kucheza madhambi.
Kuna wakideka moja.
Cheza vizuri. Pandisha mali. Hatari kule, njia za kupenya.
Chaono babu pela wawa otra ela babu ashikadeka emo babu ai babu.
Ni ngumu. Cheza kule. Mali katikati kwake nahodha Dieudonné Amis.
Ai babu.
Rudisha pesa ya dhahabu kwake Super. Super anaangalia cheza nani?
Ai maneno wana pelo wene.
Super mali imefika kwenye miguu.
Refa!
Yule yule bwana
Refa! Refa!
wanakataa. No pena.
Hata tupo mona
Katikati. Cheza ndivyo sivyo. Mali imestopishwa bado mchezaji.
ni ana tano ana mbona mpira.
Kipa yupo chini. Subiri tuone. Inakuwa ni staili ya Waarabu. Wanapoteza muda huko, dakika zimeshafika dakika 3 za nyongeza. Daktari anaitwa asikuwa waamini wanachokiona. Mana kali Mpaka sasa bado kicheko, tabasamu ni ya kwao, wakiwa na pointi 3 mkononi na goli moja ambalo lilifungwa kipindi cha kwanza na mchezaji Jedone Amis. Mali inaanza cheza, pandisha mali kule, toa mali tena hatari. Mali imerudi kwa Kiasende, Diba rudisha nyuma, panga vizuri kutafuta naoza kwa vizuri, Biams wa Biams rudisha kwake Asende. Asende ingiza kwenye box kule, eneo hatari, imetolewa. Biams ametuliza kifua, kutoa mali imezama nje na kuwa ni kona. Wanapata kona. Dakika za jioni, dakika za nyongeza zimeshakatika, inabaki dakika za mwamuzi baada ya kuona wachezaji walivyopoteza muda kwa dakika ambazo ziliongezwa. Kona anapandishwa vizuri, subiri tuone, pandisha vizuri kule, mali wakataliwa. Diba ameacha nyuma huko,
Ndio kuna wawa.
mali inapitiwa,
Dakika zimeisha. Twendeni.
hawaamini wachakiona. Mali narudi, wachezaji wanakuwa wanasimama, mechi inakuwa dakika zinakatika. ASKU wanaiacha shindano, wanaiaga shindano ASKU, na maana kali wanaiona robo final, wanashabikia, uwanja unachafuka na vibe kubwa kwa goli moja ambao ulifungwa kipindi cha kwanza na Ferdinand, huku bado wanajilaumu. ASKU wanalia kwa mkwaju wa penalty ambao Simba mlinzi huyu nambari 1 Kambili Nyarugusu alivyoshindwa mkwaju wa penalty na kuwaliza washabiki wa ASKU. Hawaamini kinachotokea kwenye uwanja wa Young Boys. Bana, hapa ni Higuain Media, mimi ni J4G Juma Rujo. Asante kwa muda wako, nilikuwa na Sid Bro. Tukutane muda mwingine, chao.
Higuain Media, burudani kwa wote.